ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha an-nasu ibadullah. Ini waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu ambacho kiko mbele yetu tunachoenda kukisoma ni kitabu Safinatun Najah. Pamoja eh? Safinatun Najah. Nani atatafsiria? Nani? Ndio. Meli iliyokoka. Mwingine? Mashaallah, vizuri. Mwingine? Nani mwingine atupe tafsiri? Nani? Ndio. Safina ya uongofu. Mwingine? Safina nini? Mwingine? Ndio. Yote sawa. Jahazi la uokovu. Pamoja eh? Meli iliyoongoka eh? Iliyoongoka. Zamani huko. Madhi eh? Sahi. Jahazi la nini? La uokovu. Atakayepanda jahazi hilo la uokovu basi atakuwa amefanyaje? Ameokoka. Pamoja eh? Hiki kitabu ni kitabu ambacho ni kwa mujibu wa madhhabu ya Imam Shafi'i. Sisi tunasoma madhhabu ya Imam Shafi'i kwa sababu Afrika Mashariki takriban wengi sana ni Mashafiia, wanajinasibisha kwa al-Imam Shafi'i. Nani anamjua al-Imam Shafi'i? Historia yake kwa ufupi wala. Nani anayemjua al-Imam Shafi'i? Nani? Tunasoma eti. Nani anamfahamu al-Imam Shafi'i? Unamjua Sheikh? Haumjui? Hujawahi kumsikia eti? Umemsikia sana. Sasa kwa nini usimjue tena? Namsikia mtu alafu nakaa kimya tu hutaki kumjua. Pamoja eh? Na amefanya mambo mengi eti eh? Eh? Au umeshampita kidogo? Hapana, bado. Fanya mambo mengi. Sio hivyo ikhwa? Naam. Kwa hiyo tunasoma madhehebu yake, madhehebu ya Imam Shafi'i. Safinatun Najah ambacho amekiandika al-Allama al-Sheikh, nani atusomee jina la mwandishi? Naam. Nani? Man? Ndio. Soma Sheikh. Ndio. Samir, ndio. Naam. Bin Sumair. Kunesh? Sumair. Mwandishi wa kitabu chetu hiki anaitwa Al-Allama Al-Faqih Salim bin Abdullah bin Sumair. Salim bin Abdullah bin Sumair Al-Hadrami.
Salim bin Abdullah bin Sumair Al-Hadrami. Pamoja eh? Anaitwa nani? Salim bin Abdullah bin Sumair Al-Hadrami. Amenasibishwa na mji wa Hadramaut. Mji wa wapi? Hadramaut. Pamoja mashekh. Amenasibishwa na mji wa wapi? Hadramaut, ambao unapatikana nchi gani? Nani atuambie? Hadramaut inapatikana nchi gani? Naam. Nani? Nani atuambie? Zinduke mashekh. Ni mashekh. Sio hivyo? Yes, ni mashekh. Nani? Zinduka. Nani atuambie Hadramaut inapatikana nchi gani? Misri. Mwingine? Misri, mashaallah. Mwingine? Naam. Nani mwingine? Hadramaut ni mji wa pamoja Indonesia. Wapi? Naam. Wapi? Katika nchi ya Java, Indonesia. Shekhe umeona vizuri? Shekhe amezaliwa katika mji huo wa Hadramaut ambao uko Indonesia. Na alifariki shekhe, alifariki wapi? Katika mji gani? Wafatuhu wafi Batawi. Wapi? Batawi min biladi Jawata. Min biladi ish? Jawata. Adraktuhu almaniyatu amma, alifikiwa na kifo chake mwaka 1270. Tawauliza mwaka wa kufariki Sheikh, alifariki mwaka gani? Alifariki mwaka 1200 na ngapi? 70. Huyo Sheikh ambaye anaitwa nani? Salim na Abdullah bin Sulaim al-Hadrami. Pamoja eh? Pamoja Sheikh bin Sumairi bin Wesh bin Sumairi. Kwa hiyo alifariki katika mji ambao alifariki dunia kule Batawi. Inaitwaje? Batawi, yani mji wa zamani wa Jakarta, mji wa zamani wa Jakarta katika nchi ya Indonesia huko. Mwaka 1270 Hijiria sawa na mwaka 1854 Miladia. Sawa na mwaka gani? 1854 Miladia. Sheikh alifariki mwaka huu. Umeona vizuri? Vitabu alivyoviandika, vitabu alivyofanyaje? Alivyoviandika Sheikh. Tuko pamoja eh? Vitabu alivyoviandika Sheikh, aliandika vitabu ambacho tuko nacho hapa. Inaitwaje hiki? Safinatun Naja. Huwa kitabuna hadha. Safinatu Naja. Aliandika hicho kitabu. Na akaandika kitabu kingine ambacho kinaitwaje? Nani anakijua kitabu kingine alichokiandika Sheikh? Na nani anakijua? Aliandika kitabu kingine kinaitwa Al-Fawaidu Al-Jaliya fi Az-Zajri an Ta'ati Al-Hiyali Ar-Rabbauta au Ar-Rabbawiyya. Ar-Rabbawiyya. Pamoja eh? Al-Fawaidu Al-Jaliya, Al-Fawaidu Al-Jaliya fi Az-Zajri an Ta'ati Al-Hiyali Ar-Rabawiyya, ambacho kitabu hicho kinazungumzia faida zilizo wazi, faida zilizo wazi kuhusu kukataza kujihusisha na hila Hila za riba. Zile hila za nini? Za riba. Masala ya riba. Hila, ujanja ujanja ule unaopatikana. Watu wanasema kwamba hii ni benki ya nini? Benki za Kiislamu. Tunasikia kwamba hizi ni benki za Kiislamu. Sasa hizo hila hizo, kumbe kuna riba ndani mwake. Sasa akaandika kitabu pia ambacho kinaitwa kwa jina hilo. Kitabu gani? Alfawaidul Jaliya fi Zajri an Ta'ati Alhiyali Arrabawiyya. Arrabawiyya, faida zilizo wazi, faida zilizo wazi kuhusu kukataza kujihusisha na hila, janja janja, janja janja za nini? Za riba. Pamoja Arribawiyya, Arribawiyya. Hicho kitabu chake. Hivyo vitabu viwili ndio vilivyodhibitiwa kwamba aliweza kuviandika katika vitabu vyake viwili. Shekhe akaanza kitabu chake. Naingia katika kitabu chake baada ya kuona historia fupi, kwa sababu shekhe tumeona kwa ufupi Kuna kule kusoma kwake, wanafunzi wake, mashehe zake. Sababu shekhe yeye kazi yake kubwa aliyokuwa akifanya ni kufundisha. Amehifadhi Qur'an. Siku moja alisoma Qur'ani nzima hali ya kuwa anatufu al-Kaaba. Afanya tawafu. Pamoja katika historia zake shekhe. Unaona vizuri? Hasa kwa sababu sisi muda wetu ni mfupi, kitabu ni kikubwa hiki. Kitabu ni kikubwa, tuingie moja kwa moja katika kitabu basi na kuanza kuweka sherehe nyingi katika utambulisho wa Sheikh. Unaona vizuri? Sheikh anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaanzaje kwenuni? Matnu Safinatun Naja Matni Safinatun Naja. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fid. Yule anayetakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kheri, basi umpa ufahamu katika dini. Umpa fiqh. Ukiona wewe umenyimwa fiqh katika dini, jua kwamba hauna kheri. Hauna nini? Hujapenda kukaa chini na kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umekosa nini? Kheri. Umenyimwa nini? Kheri. Lakini yule anayetakiwa kheri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi umpa fiqh katika dini. Anakuwa ni mwenye kuwa na fiqh, kuwa na ufahamu katika dini. Akasema Sheikh, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nani atatafsiria hiyo? Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Basi naanza kusoma. Pamoja Tafsiri hiyo. Ishika vizuri Kwa jina la nani? Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Pamoja Anasema hivi, Bismillah. Naanza bau iba bi. Pamoja Hiyo ni bau al-isti'ana. Bau lesh al-isti'ana. Bau ya kutaka msaada. Bau ya kutaka nini? Msaada. Na ni ba ya atabaruku, ya kutaka baraka. Unatafuta baraka, mutabarrikan, mustainan. Pamoja Unatafuta baraka kwa jina la nani? Ismullah. Kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unatafuta baraka na msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unasoma kwa kutafuta baraka zake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kutafuta msaada wake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja Ar-Rahman ni ismu. Ismu ni la nani? La Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahman mwingi wa rehema kama alivyosema Sheikh. Pamoja Mwingi wa nini? Mwingi wa rehema. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma. Mwingi wa nini? Wa huruma. Ar-Rahman ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana huruma zilizokuwa nyingi, ambazo huruma hizo zimeenea kwa viumbe vyote. Hiyo ndio sifa ya Ar-Rahman. Tafsiri ya Ar-Rahman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa huruma kwa viumbe vyake vyote hapa duniani. Pamoja Mwingi wa huruma kwa viumbe vyake vyote. Ar-Rahman hiyo ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana huruma kwa watu wote. Ndio maana unaona kafiri anakula, Muislamu anakula, wanyama wanakula, wadudu wanakula. Na kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeneza huruma zake kwa viumbe vyake vyote. Tumeelewana vizuri Ar-Rahim mwingi wa huruma Kwa waumini siku ya Kiyama. Sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili apate kuingia katika janna yake Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima hawe katika huruma zake nani? Allah. Hatutoingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa msaada wake Allah na kwa huruma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asallallahu alaihi. Tumeelewana vizuri eh? Mmeielewa hiyo bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo Ar-Rahim ni mwingi wa huruma kwa waumini siku ya Kiyama. Peke yao ndio atakao wahurumia siku ya Kiyama kuingizwa katika janna. Ndio maana tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya madhambi mtu akiyafanya yanakuwa tahta mashia. Pamoja yanakuwa chini ya matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akitaka anakusamea, akitaka anakuadhibu. Wewe ukisamehewa wewe umeingia katika huruma za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rahim. Nani kanielewa mpaka hapo? Aliyenielewa mpaka hapo. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo waqad ibtadaa al-musannifu kitabahu. Hakika ameanza mwandishi wa hiki kitabu chake bilbasmala. Kwa jina la nani? Kwa jina la Allah Subhanahu. Kwa sababu gani? Nani anaweza akatuambia kwa nini ameanza kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza na bismillahir rahmanir rahim? Nani anaweza akatuelezea sababu iliyomfanya shekhe aanze na bismillahir rahmanir rahim katika kukiandika kitabu chake? Nani? Ndio. Shehe, tuzinduke. Bado umelala eh? Sababu gani ambayo mwandishi ameanza na bismillahir rahmanir rahim kuandika kitabu chake? Ndio shekhe wangu. Sehemu ya kutafuta, kwa sababu ya kutafuta nini? Baraka. Mwingine? Al-Islam. Mwingine? Ameanza kuandika kitabu chake kwa kuanza na bismillahir rahmanir rahim iqtidaan bi kitabillahi al-aziz. Fahamtum? Kwa sababu yeye anakiiga kitabu cha nani? Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulishawahi kufunua kitabu cha Allah Sheikh? Ulishawahi kukifunua eh? Sema ndio Sheikh. Wewe usomi Qur'an? Unasoma. Unapofunua hivi, mwanzo unaanza na nini? Bismillahir Rahmanir. Waona yeye Sheikh kwa kukiiga kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona aanze na bismillahir rahmanir katika kuandika kwake. Umeona vizuri eh? Pia kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umeona? Kitabu cha Allah kimeanza na bismillah. Ukifunua kitabu cha Allah Suratul Fatiha unakutana na bismillah. Mwisho ukianza kusoma suratu An-Nas unakutana na bismillah. Kila sura isipokuwa suratul Tauba. Pamoja eh? Lakini ameanza na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo anakiiga kitabu cha Allah. Umeona sababu ya kwanza? Kuja kuuliza mashehe. Usiponukuu sehemu ujue nitakuja kukuuliza. Sababu nyingine, imtithalan liamrihi sallallahu alayhi wasallama, wa kutekeleza amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumfuata yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. So Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati alipokuwa akitaka kuandika barua kwa ajili ya kutuma kwa wafalme alikuwa akianza na bismillahi rahmanir rahim. Pamoja eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi yake, kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim aqta au fa huwa aqta. Hadithi ulama wanasema ni dhaif, lakini maana yake ni hasan, maana yake ni nzuri. Pamoja eh? Hadithi ni dhaifu lakini maana yake ni nzuri. Kwa sababu hii hadithi wanasema kwamba haijapokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maulama wanaitumia kwa sababu maana yake ni nini? Nzuri. Anasema kila jambo pamoja, kila jambo lenye baraka ndani mwake, ile jambo ambalo lina baraka ndani mwake halikuanza ndani mwake kwa bismillahir rahmanir rahim, hilo la kukatwa halikubaliwi. Pamoja, maana inakuwa halina baraka yoyote ile. Umeona vizuri eh? Zimekuja riwaya mbalimbali, bismillah, bihamdillah, bidhikrillah. Pamoja eh? Almuhim, jambo lolote ambalo halijaanza na bismillah na kuwa ni lenye kukatwa. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika sherehe yake amesherehesha hadithi Kitabu alipokuwa na asherehesha ile barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoiandika kuelekea kwa Herakli. Kwa nani? Mfalme wa Herakli, mfalme wa Rum kule Roma kule. Pamoja eh? Ndani mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammadin Abdillahi wa rasulihi, pamoja eh? Ila Herakli. Umeona vizuri eh? Herakli al-Azim Ar-Rum alivyoandika hivyo, basi akasema katika kauli hii, katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipoandika barua ile, basi alianza na bismillahi rahmanir rahim. Tumeona sababu ya mwandishi wa kitabu hiki Safinatun Naja kuanza na bismillahi rahmanir rahim katika kuandika kwake. Tumeona vizuri? Anakiiga kitabu cha Allah na anamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia ukianza na bismillahir rahmanir rahim jambo lako linakuwa na nini? Na baraka. Unaambiwa maulama wanasema hata kama unaandika barua kwenda kwa kafiri anza na bismillahir rahmanir rahim. Pamoja? Anza na nini? Bismillahir rahmanir. Jambo lako ndio litakuwa na baraka. Anza kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila barua alizokuwa akiandika kupelekea wafalme ili wapate kusilimu alikuwa akianza na bismillah. Kwa mtu. Naam. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naam. Swali? Ni jambo kubwa sana ambalo tunapaswa kushikamana nalo, na kwamba hii bismillahir rahmanir rahim kwa ajili ya kutafuta nini? Baraka na msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kukiiga kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni nini? Al-Qur'an Al-Karim. Pamoja eh? Al-Aziz. Pamoja pia ni kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanyia kazi maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri eh? Na Sheikh akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Nani atafsiri hapo? Nani? Allah. Naam Sheikh. Kila sifa njema zinamstahiki Allah, Mola wa viumbe vyote. Umeelewa tafsiri yake? Nzuri eh? Nikaa kisalafi. Kwa pamoja eh? Alhamdulillah. Alhamdu hii ni sifa, ni himdi, ni shukrani. Umeelewana vizuri eh? Sifa, himdi na shukrani. Wao wanasema hivi, alhamdulillah. Kila jinsi ya sifa njema, tena sifa ambazo hazina kasoro yoyote ile, sifa ambazo hazina mapungufu ndani mwake, kila jinsi ya sifa njema, sifa ambazo zimetukuka, zimekosekana mapungufu, hazina mapungufu, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asifiwe na mapungufu yoyote yale. Unaona vizuri eh? Na shukrani zote, shukrani zake Allah subhanahu wa ta'ala na himidi zote ni kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jinsi ya sifa njema na shukrani zote ni kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul alamin. Ma maana rabb? Maana rabb. Ndio. Bila arabia. Bila arabia ya Sheikh. Naam. Man? Nani atajibu? Nani atajibu? Maana rabb. Tumesoma nini? Tunasoma zile mutuni zile Rabbani. Tumesoma zile mutuni? Eh? Na matumaini kwamba mmesoma al-usul thalatha. Pamoja eh? Mmesoma taalimu sibyan. Mmesoma eh? Eh? Nani amesoma taalimu sibyan? Usul thalatha? Eh? Dalailu tauhid. Eh? Nini? Ar-Rabb. Ma maana Rabb? Al-Maliku al-Ma'bud. Ni mfalme mwenye kuabudiwa. Sio hivyo eh? Sio hivyo? Hiyo ndio maana. Kwa hiyo kila jinsi ya sifa njema, sifa ambazo hazina kasoro, Sifa ambazo zimeepukana na mapungufu, na himidi zote na shukurani zote zinamstahiki Allah Mola pamoja mfalume. Umeona vizuri eh? Alalamin. Maana alalamin. Hiyo na matumaini mmesoma al-usulu thalatha. Shindo hapa napiga konzi kwa kweli. Nani? Alalamin. Yasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Nani atujibu? Sasa hawe Hamjahifadhi? Nani amehifadhi usulu thalatha? Nani kahifadhi? Toa sauti Sheikh, umejificha. Sogea nyuma kidogo. Sikuoni. Nani kahifadhi? Nyote. Sasa hivi unakuwa hujafika katikati. Kwa nini uliishia katikati? Ya Sheikh. Tandike fimbo kwanza. Sio hivyo? Sheikh katikati kuhifadhi. Fanya mchezo Sheikh. Kullu ma siwa. Kila kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kilimwengu. Ndio alisema hivyo Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kila kisichokuwa Allah ni kilimwengu. Kwa hiyo kila jinsi ya sifa njema, alhamdulillah rabbil alamin. Kila jinsi ya sifa njema na shukurani zote, sifa tumesema sifa ambazo hazina nini? Allah asifiki na sifa ambazo zina kasoro, zina mapungufu. Kila jinsi ya sifa njema zile ambazo hazina mapungufu, hazina kasoro, zimeepukana na kasoro zote zile. Pamoja na shukurani zote na himidi zote zinamstahiki Allah, Mola wa ulimwengu, Mola wa kila asiyekuwa Allah. Pamoja ni kilimwengu. Na wewe ni nani? Pamoja Naam, Sheikh akasema hivyo. Kwa hiyo alalamina ni jamiu alkhulq, ni viumbe vyote, min al-insi wal jinn wal malaika wadawab wa hivi viumbe hivi ni viumbe vyote katika majini, katika wanadamu, katika wanyama, mimea, malaika, pamoja vyote hivi ni alalamin. Umeelewana vizuri? Umeelewana vizuri ikhwa? Na vingine vyote visivyokuwa hivyo. Sheikh akasema hivi. Akasemaje Sheikh tena? Wabihi, wabihi. Na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewana Na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala nasta'in. Tunafanyaje? Tunataka msaada. Kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwake yeye tu tunataka msaada. Ala umuri dunya wa dini. Katika mambo ya kidunia, yawe mambo ya kidunia, dunia yako wewe unaitafuta, ni ya kwako wewe, lakini unamtaka msaada nani? Usikimbilie kwenye mizimu. Usitengeneze vinyamkela. Nani anajua vinyamkela? Tuma moja Najua kila siku naamkia kwenye vinyamkela, unafanyaje? Unaabudu, unafanyaje? Unaweka mchele, unaweka pesa ili uende ukatengeneze vizuri pesa yako. Sio hivyo. Kwake yeye tunataka nini? Msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kidunia na mambo ya kidini. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa salla wassalatu min Allah. Kusema swala, nini maana ya swala kwanza? Swala. Swala. Tunaswali umwe. Nini maana yake swala? Sema tunasoma hapa. Nini maana ya swala? Sheikh. Nasema hujui Kiswahili vizuri lakini ujibu. Swala ni nini? Sasa swala ni nini? Mwabudu Allah. Nani mwingine ajibu? Swala. Nani? Haya. Swala maana yake kiingia katika kilugha ni dua. Nini? Nakuja kuyaona huko nadhani. Tunasoma fiqh.
Ya kuyaomba dua, maombi yako unayoyaomba ya lugha, katika lugha ya auliza swali tukifika huko katika maeneo ya swala. Sasa tunaposema wa sallallahu, na swala kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja kwa maana ya kwamba ni nini? Inakuwa ni nini? Kule kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumfanyaje? Fanyaje? Sio dua. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa sio dua. Lakini kwa viumbe, wewe kama mswalie Mtume, huwa tunasema hivyo mswalie Mtume, swala nabii, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini maana yake sasa? Tunafanya hivyo kule makwetu kule mapolini kule Ruita huko. Tunafanyaga hivyo. Swali Mtume, Allahumma salli alayhi. Wengine hawajui kuitamka yeye. Ndio hivyo msikitini kwenu kule. Nini maana yake swala? Swali ya Mtume nini? Naitafuta. Ndio hivyo Sallallahu wasallama, na sala za Allah subhanahu wa ta'ala na salama ala sayyidina ziwe juu ya bwana wetu, ziwe juu ya bwana wetu Muhammadin. Bwana wetu nani? Muhammad. Man huwa? Man huwa? Muhammad nani? Muhammad Nabi Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn twende. Mbona mnaitilafiana nini kwa nini? Almuhimu pamoja anaitwa nani? Muhammad ibn Abdul Wahhab, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, mpaka kule hesabu yake inapoishia kwa Ismail ibn Ibrahim. Pamoja Naam. Akasema khatamin nabiyyin, mwisho wa manabii. Muhammad huyu sallallahu alaihi wasallam, sala na salam ziwe juu yake, ni mwisho wa nini? Na mwisho wa manabii, ay akhiruhum, mwisho wao hawa manabii, mwisho wao pamoja mwisho wao manabii. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwisho wao hawa manabii. Nani ameelewa mpaka hapo? Fala nabiyya baada, hakuna nabii baada yake sallallahu alaihi wasallam, hakuna nabii baada yake, wala umma baada ummata, hakuna umma baada ya umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna umma mwingine utakao kuja baada ya umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni umma wa mwisho, tumeitwa ni umma wa mwisho. Kwa hiyo hakuna umma mwingine utakao kuja baada ya umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri ikhwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana akhirul anbiya, mimi ni mwisho wa nini? Mimi ni mwisho wa manabii. Wa antum akhiru na nini ni mwisho wa al-umam, mwisho wa umma zote. Nyinyi hapa, sisi hapa pamoja. Hadithi hii ameipokea Ibn Majah, ameipokea Ibn Majah. Kwa hiyo na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule atakayemdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hajamwamini, makazi yake ni wapi? Motoni. Na yule atakayedai anna man idda'a nubuwat ba'da nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama huwa kafir. Yule atakayedai unabii baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atambue huyu atakuwa ni kafiri. Na yule atakayemsadikisha huyo huyo sadaka, akamsadikisha huyu huyu ambaye anadai unabii baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni nani? Ndivyo anavyosema ulama. Tumeelewana vizuri? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kana banu Sarai, banu wetu banu Israil, walikuwa banu Israil tasusuhum, walikuwa banu Israili wakiongozwa al-anbiya, kiongozwa na manabii. Kullama, kila mmoja, kila mara, halaka nabiyun khalafahu, Kila anapokufa nabii basi anafuatia nabii mwingine. Kila alipokuwa anakufa nabii huyu anafuatia nabii mwingine. Kila alipokuwa anakufa nabii huyu anafuatia nabii mwingine. Basi akasema wa innahu la nabiyya ba'di, na hakika ya mambo yalivyo hakuna nabii baada yangu mimi. Nani anasema huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lakini wasayakunu khulafa, watakuwepo nini? Watakuwepo makhalifa. Fayakthurun, hawa makhalifa watakuwa ni wengi, watakuwepo makhalifa wengi, anaongoza wengi wengi. Basi wakasema masahaba, qalu ma ta'muruna, kitu gani unatuamrisha ewe mtume wa Allah? Kitu gani unatuamrisha sisi? Qala aufu bai'a, toeni nini? Mkono wa bai'a. Pamoja eh? Sikilize na mwatii. Al-awwal fal-awwal, wa mwanzo wao atakayekuja kiongozi akasimika uongozi wake wa khalifa wake, mkubali na umtii na umsikilize. Pamoja eh? Na mwingine akaja, mkubali na umsikilize, hao makhalifa hao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wapeni haki zao. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari. Mpaka hadithi inaishia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwauliza kuhusiana na uongozi wao. Nyie wapeni haki zao hao makhalifa, wapeni nini? Haki zao. Mambo mengine mwachie nani? Mwachie nani? Allah subhanahu. Umeelewana vizuri eh? Naam. Tena akasema shekhe, wa alihi wa sahbihi, wa alihi wa sahbihi. Wa alihi inakusudiwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona imekuja alihi wa sahbihi inakusudiwa nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaingia wake zake? Sawa, unasikia kuna kwamba ahlul bait, na watu wanajiita pia ahlul bait. Na sisi ni ahlul bait, tunafuata ile nani, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, katika ahlul bait ina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaingia hata wake zake? Sema ndio. Hivi tuseme mfano wewe umeoa. Sio hivyo Sheikh? Umeoa una mke, ukapata watoto, ukafanyaje? Sitaka kuita familia yako kwamba nyumba yangu mimi hapa. Mwanamke utamchomoa? Umetoka wewe si katika watu wangu wa nyumba. Lakini mashia wao wanawachomoa wake za Mtume. Pamoja ni upuuzi na mama ambayo hawajui dini ya Allah. Lakini ukisoma Qur'an inaonyesha haki za wake nao wanaingia katika nyumba. Pamoja naitwa watu wa nyumba pia. Dalili nyingi sana juu ya hayo. Soma Qur'an kuhusiana na masala kama hayo, anaonesha kuhusiana na masala kama hayo. Mfano ukisoma Qur'an katika Suratul Ahzab aya 32 utaiona aya inakuja kuzungumzia kuhusiana na Ahlul Bait, nama yuridu Allahu yudhhiba pamoja ankum ar-rijza Ahlul Bait. Na katika Suratul Ahzab hiyo kuanzia aya 32 mpaka 34 pia imeelezea kuhusiana na Ahlul Bait. Pamoja na mambo mengine mengi. Tena akasema wasahbihi, na masahaba zake. Masahaba zake. Sisi masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakubali kwamba ni masahaba na tunawafanyia uadilifu. Hatuwatukani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na atakayewatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa amekosea na atakuwa amekufuru. Tuko pamoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msiwatukane masahaba zangu. Sasa inatokea lishia limoja huko linakuja linamtukana Abubakari. Sema Abubakari laanatullah. Vipi hapo? Hapo naona sema huyo ni ndugu yako. Ndugu yako huyo kweli? Amemtukana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakwambia kwamba usimtukane sahaba wangu. Unakuja kumtukana sahaba wa Mtume. Anamtukana Abubakar, anamtukana Umar, anamtukana Uthman. Anatukana haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu anasema haki. Hawa ni ndugu zetu, si wanatamka la ilaha illallah. Amevunja msingi. Shavunja msingi. Pamoja Kwa hiyo tunapaswa kujiepusha na mashia. Hata kama atakuwa ni baba yako, hata kama atakuwa ni mama yako, hata kama atakuwa nani. Mnakumbuka ile aya katika Usulu Thalatha, la tajidu qauman nani atusomee Suratul Mujadala La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmi yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kana walau kana tena Allah shekhe. Aiwa, nataka kuleta yale maneno ya shekhe kwa moja, nimekusudia aya kwa moja, hata kama watakuwa baba zenu kwa moja, au watoto wenu au ndugu zenu au jamaa zenu kwa moja, hata kama watakuwa hao, huwezi kuwa na mapenzi nao ya ndani kabisa. Utawapa mapenzi ya kawaida kama ni baba tu, lakini kama ameshapinga na ameshampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallama, huwezi kuwa na mapenzi naye. Pamoja ndio panapatikana msingi wa ahli sunna wal jamaa as-salafiyin, alwala wal bara. Fahamu? Unapatikana msingi huo, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini makundi mengine hutowakuta na msingi huu. Msingi huu hutowakuta na hata maizbi wa kiansaru sunna. Umeona vizuri eh? Uwezo kama. Msingi wao ni wanakupenda kwa ajili ya taasisi yao na wanakuchukia kwa ajili ya taasisi yao. Fahamu? Lakini sisi salaf tunampenda mtu kwa ajili ya Allah na tunamchukia mtu kwa ajili ya nani? Allah subhanahu. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo akasema ajmain wala haula wala quwwata. Hapana hila. Hila ni nini? Ujanja ujanja ule. Hakuna mwenye hila wala nguvu illa billah, isipokuwa illa al-istithna, harfu istithna moja ya kuvua. Hakuna ujanja wala hakuna nguvu pamoja illa isipokuwa billah, bau al-ish bau al-isti'ana isipokuwa kwa msaada wa nani? Msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala al-ali, tena aliyekuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala al-azim. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo wewe huwezi ukaepukana na maasiya kwa maana ya haya maneno. Huwezi ukaepukana na maasiya, wala hauwezi ukaepukana na shirki, wala huwezi ukaepukana na bid'ah, wala huwezi ukaepukana na hizbia, isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikupenda anakupa, unasimama katika haki. Pamoja eh? Unakuwa na thabati. Tumeelewana vizuri? Naam? Naam. Kwa hiyo sisi tupo juu ya msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo juu ya msaada wake nani? Basi tumshukuru. Tumshukuru nani? Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hii neema ambayo ametuneemesha, neema ya Uislamu na Sunna, tukasimama katika manhaj ya salaf. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Nani amenielewa mpaka hapo? Huo ulikuwa ni mukaddima, utangulizi wa kitabu chetu. Ulikuwa ni utangulizi wa kitabu chetu.